Kwa hiyo wewe ambao unatufuatilia hivi sasa, hii ni sehemu ambayo haina shaka ndani yake, ni sehemu ambayo inaaminika na ni sehemu ambayo haina ujanja ujanja tofauti na sehemu nyingine. Leo nataka tuwape elimu ndogo tu kuhusu umiliki wa ardhi. Ni watu gani wanaongoza kupata migogoro baada ya kumiliki ardhi na watu gani ambao hawapati migogoro kabisa baada ya kumiliki ardhi. Leo tutapata elimu ndogo tu, lakini kwa ufupi tu hapa tulipo eneo hili kuna square mita nyingi sana. Kiwanja kidogo kabisa kina square mita 1100 na bei yetu kama inavyofahamika square mita kama tunavyotangaza ni shilingi 13,000 kwa square mita. Lengo na makusudio ya kusimama hapa ni kuweza kuwapa fursa na nyinyi kuja kununua viwanja, na viwanja vinaelekea kuisha. Fursa kwenu ni Dar es Salaam, ambapo ni Kigamboni, tena mji wenye kila aina ya uwekezaji ambao unakuja kuwekwa. Na eneo la Kigamboni kama tunavyojua, kama tunavyoona, ni eneo la tambalale, halina milima, halina changamoto zozote. Kwa hiyo hebu unaipata nafasi ya kutizama video hii, jitahidi sana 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 kuja kununua eneo katika maeneo haya kwa kupiga simu namba unazoziona chini ya skrini yako ama chini ya hiyo simu yako, pita hapa au zimesimama hizi unavyoziona. Unaweza ukapiga simu za Real Estate kwa ajili ya kuja kununua eneo hili hapa kwa square mita zozote ambazo unazihitaji, na viwanja kiufupi vimepimwa. Tulizungumza mwanzo kwamba tunataka tubainishe baina ya watu gani ambao wanaongoza kupata migogoro wa baada ya kununua maeneo ni watu ambao hawaongozi kupata migogoro baada ya kununua maeneo. Moja kwa moja tukija mfano, mtu ambaye ananunua eneo ambalo halijapimwa, huyu ni mtu ambaye namba moja ambaye anaenda kuathirika ama anaenda kukumbwa na mgogoro wa ardhi. Kwa nini nimezungumza hivi? Nimezungumza hivi kwa sababu zifuatazo. Eneo lolote ambapo linachukuliwa ambapo halijapimwa, ushanifahamu, anaweza akakuuzia mtu wa aina yoyote, kwa sababu mkataba wenu pale utakuwa ni wa karatasi tu, na mkataba wa karatasi tu ambapo hujipewi ramani, utaonyeshwa tu kwa miguu, wewe bwana, mwisho wako pale hapo na hapo. Ukienda kukagua manispaa unaweza ukasikia bwana, ile eneo lina mtu mwingine. Kwa ukitaka kununua kiwanja, nunua kiwanja ambacho tayari kimeshapimwa. Nunua kiwanja ambacho tayari hakina ukakasi ndani yake. Utajua vipi hakina ukakasi? Viwanja vingi ambavyo vinasimamiwa na makampuni ni viwanja ambavyo havina ukakasi, kwa sababu ni watu ambao wamefata masharti na kanuni za nchi na sheria za nchi. Mfano kama sisi, mimi nazungumza kama mwelimishaji kutoka Zan Real Estate pamoja na Afrika Swahili, kwamba mradi wetu sisi tuko na mwenyewe kabisa, mmiliki halali wa mradi huu, na alishaingia gharama zote za kupima, akapima, akafanya kila kitu, ana hati, ana kila kitu cha mradi huu. Ina maana wewe unapokuja hapa unanunua kiwanja chako moja kwa moja, kuna ofa. Ushanifahamu? Unafanya mambo yako, unanunua kiwanja chako, unaenda tu kufuatilia kibali cha ujenzi. Sijui hakutakuwa na process nyingine, unafuatilia kibali cha ujenzi, unaanza kujenga. Kwa hiyo epukana na migogoro ya ardhi. Dar es Salaam ndo sehemu namba moja au niseme sehemu namba mbili inayoongoza kwa migogoro ya ardhi. Kwa hiyo ili kuepukana na hii, njoo kwetu sisi, tutakusaidia kwa kila changamoto yote utakayopata, basi sisi tutakusaidia, tunaitatua, kwa sababu hakuna migogoro yote hapa. Hapo unakuja unanunua eneo, jenga hata sasa hivi. Na raha inayokuja hapa, umenunua hivyo, tunakupa tofali. Ukinunua kwa square meter shilingi 13,000, tunakupa tofali zisizopungua 300. Unapewa tofali 300, unaanza ujenzi. Na mifuko yako ya simenti 500, unaanza ujenzi wako. Hii ni ofa kwa wateja wa mwanzo, watano tu wa mwanzo watakaoanza kununua eneo katika eneo hili. Iwe wewe ni mfanyabiashara, barabara hapa haizidi mita 10. Pale kama unavyoona kwenye nguzo ya umeme ndipo barabara ilipo. Kwa hiyo uwe mfanyabiashara unataka kufanya uwekezaji wa barabara, ni mita chache sana kutoka pale kuja hapa. Unaona? Kwa hiyo ukija kwa tunakupa tuseme yani unapata in short unapata kila aina ya huduma. Umeme upo, maji kama unavyoona mazingira hapa yapo, hospitali iko hapo tu na shule iko hapo. Kwa hiyo ni waombe sana. Tunajua kuna wenzetu wamepata wana sehemu hapo kuna mwekezaji inabidi aingie. Tungewashauri Wakishampa huyo mwekezaji wa hapo wa madini Mwasonga, basi na wao wangesogea huku wakaja wakanunua maeneo ambayo yana usalama wa hali ya juu, hakuna milima, hakuna mabonde. Mchanga unachimba hapa hapa, mchanga wa choo ule ndio unaujengea, unamaliza nyumba yako, huna wasiwasi. Tukutane kwenye kipindi cha pili ili niendelee kukupa faida ya kuepukana na migogoro ya ardhi. Jina langu naitwa Ahmed Kombo, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.